SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo.
Ninaitwa Mwalimu Charles Tegamaisho, ni mwenyekiti wa bodi ya chama cha akiba na mikopo Burute SACCOS. Nimeamua nitumie muda huu mfupi kuzungumza machache kuhusu chama chetu cha Burute. Ndugu zangu wanachama, kama mnavyokumbuka, ni mwezi Mei mwaka huu tulipata mafunzo. Mafunzo haya yalijumuisha wanachama wote, na hii ilikuwa ni baada ya uongozi mzima wa chama kukaa na kukubaliana kwamba tuwakutanishe wanachama wote kwa pamoja, na tukaamua kuchagua mada moja muhimu katika maisha ya wanachama, na mada hii ilihusu elimu ya fedha. Mwezeshaji aliyetumika wakati huo kutufundisha, kila mmoja anamkumbuka, alionekana kugusa nyoyo za watu walio wengi, na hasa aliwezesha wanachama kutambua vyanzo vyao vya mapato, hali ambayo baadhi ya wanachama siku hiyo waligundua kwamba kumbe wanavyo vyanzo vingi ambavyo pengine mwanzoni hawakuthamini au hawakuvitambua kama ni vyanzo vya mapato. Lakini alihimiza jambo moja kubwa la kutambua mahitaji. Alitumia maneno ya needs and wants. Maneno haya yalichambua mahitaji ya lazima, lakini pia mahitaji mengine ambayo ni ya kawaida, ambayo yeye aliyachukulia tu kama ni mahitaji ya kawaida akasema ni wants. Sasa katika kutumia maneno haya, ndugu zangu wanachama, jambo kubwa ninalohitaji kuzungumza hapa na kuwakumbusha, kwa sababu alilielekeza wakati ule, ni mwanachama kuona umuhimu wa kuweka akiba, kuweka akiba kwa ajili ya kulinda maisha yake, na hasa pale anapokuwa amehitaji, ana jambo kubwa linalohitaji fedha. Alisema jambo pekee linaloweza likatusaidia ni kutunza akiba, kuweka akiba. Na hali hii mnakumbuka ndugu zangu wanachama kwamba chama chetu kina utamaduni na utaratibu wa kuweka akiba za lazima, lakini haitoshi, unaruhusiwa pia kuweka akiba za hiari au amana. Pia amana pamoja na akiba za hiari zinakupa nafasi wewe kama mwanachama pale unapohitaji, unapokuwa na hitaji la fedha, unaweza ukaenda kuzichukua. Kwa maana hiyo basi, nimeamua nitumie nafasi hii nikijua bayana kwamba mwezi huu mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan amecheka, na kicheko hiki kinawafanya watumishi walio wengi kupata nyongeza ya fedha. Rai yangu katika hili, naomba tutumie fedha hizi kuweka akiba za hiari, lakini pia kuweka amana. Niwashukuru wote ambao wameishajitokeza, kwa sababu mpaka sasa tunao wanachama 10 waliojitokeza kuongeza makato ya akiba. Kwa hiyo katika akiba hizo kuna akiba za hiari na kuna akiba za lazima, na wengine wamejitokeza kuweka amana katika chama. Ikumbuke kwamba unapoweka amana pamoja na akiba, mwisho wa mwaka unapata faida, faida ambayo kimsingi huwezi kuipata katika taasisi nyingine yoyote. Niwaombe tutumie nafasi hii kuwekeza katika chama, lakini pia mkumbuke kwamba alitumia maneno akasema, if you save me today I will save you tomorrow.
SACCOS, familia yenye furaha. Asanteni kwa kunisikiliza.